Leo tumefika hapa kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini? Nairobi hoye! Nairobi hoye! Eti Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Mimi nilikuwa hapa last year, si namna hiyo? Na wakati nilikuwa hapa niliahidi watu wa Ayany, vile nilisema kwa watu wote wa Nairobi ya kwamba lazima tuwe na mpango kuhakikisha kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma, tuwe na madarasa ya kutosha na tuwe na waalimu wa kutosha. Ni kweli ama si kweli? Mimi nafurahi leo nasimama hapa Ayany. Nimekuwa nikieleza Wakenya ya kwamba tunajenga madarasa 23,000 hapa katika shule hii ya Ayany. Munaona hapo tuko na madarasa 16. Tuko hapa, nimefungua leo madarasa 10 hapa Ayany peke yake. So kwa miaka miwili hapa Ayany tumejenga madarasa 26 katika kuhakikisha hapa Nairobi tunajenga madarasa 900 na Kenya mzima tunajenga madarasa 23,000. Watoto wa Kenya wapate nafasi ya kusoma, kwa sababu elimu ndio inaleta usawa. Watoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Ayany oye! Kibra oye! Ndio mimi nasema ya kwamba tumeweka mpango maalum. Ile matatizo tulikuwa nayo kwa elimu tumeyaondoa. CBC tumenyorosha, madarasa tumejenga, waalimu 100,000 tumewaajiri. Ndio leo we are improving education outcomes because it was a commitment I made to the people of Kenya, and I am very happy that we are discharging that responsibility and commitment here in Ayany and in every part of the Republic of Kenya. Kibra oye! Mimi pia nasimama hapa leo. Munajua hizi manyumba za reli ziko hapa. Kuna manyumba ingine 900 hapa mbele. Hizo manyumba zilikwama kwa muda mrefu. Sikizeni watu wa Ayany. Ayany oye! Sikizeni watu wa Kibra. Hizo nyumba 900 iko hapa. Sasa nimepatia instructions watu wa housing wachukue hizo nyumba wakamilishe na wapatie watu wa hapa Kibra waishi katika hiyo manyumba. Kibra oye! Jambo la pili, tuko na shamba imebaki hapo. Hiyo shamba kidogo imebaki hapo. Bwana Hinga wa Bwana PS, sasa hiyo shamba tuchukue tujenge nyumba, na tusijenge nyumba aina hii ndogo ndogo. Tujenge nyumba hapo ghorofa 15 hapo, ndio tuwe na nyumba zaidi ya 3,000 ya watu wa hapa Kibra. Ndio Kibra tuibadilishe, Kibra iweje kuwa slum, Kibra ianze kuwa estate. Nairobi oye! Jambo la tatu, nyinyi mnajua tumekubaliana na county government ya Nairobi, tumekubaliana na wabunge wa Nairobi ya kwamba hii Nairobi lazima tuibadilishe sura yake. Mbali na kujenga madarasa, mbali na kujenga affordable housing, pia tumekubaliana tunaongeza maji ambayo inakuja kwa watu wa Nairobi. Tumeweka pesa bilioni 2 kule Ng'ethu kuhakikisha kwamba tunaongeza maji ambayo inafika Nairobi. Ya pili, tumekubaliana vile vile tujenge barabara mpya kilomita 240 hapa Nairobi, ndio tuhakikishe ya kwamba tunaondoa barabara za matope Kutoka Nairobi County. Na namba tatu, tumekubaliana ya kwamba kati ya sasa na mwisho wa mwaka tunaunganisha mataa 40,000, tuondoe giza Nairobi, tuweke street lighting, Nairobi iwe na mwangaza, watu waweze kufanya kazi 24 hours, na tuhakikisha kwamba kuna usalama katika mji wetu wa Nairobi. Na mwisho tumekubaliana vile vile ya kwamba lazima tuondoe takataka kwa mji wa Nairobi. Nairobi must equally be a green and clean city, the one that was the city in the sun. Na ndio tumekubaliana tunaendelea na hiyo kazi. Tumeweka pesa ya serikali bilioni 80 kubadilisha sura ya hii Nairobi. Nairobi oye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na tumekubaliana ya kwamba hii Nairobi tunaunganisha watu wote Nairobi kwa broad base. Tunasema chama ya UDA, chama ya ODM, sisi wote ni ndugu moja. ODM oye! ODM oye! Tumekubaliana ni broad base ama si broad base? Hebu nione wale wanasema broad base hapo, nione watu wa broad base. Na tuko na sababu ya kutosha ya kuunganisha Wakenya. Tunataka kuondoa ubaguzi, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuungane kwa sababu umoja ni nguvu, na tutaendelea Kenya tukiwa pamoja na tubadilishe taifa letu. Nairobi tumekubaliana jameni, tuendelee ama tuendelee? Tufanye kazi pamoja. Wangapi wanasema tuunganishe Kenya, tuunganishe Kenya, tuunganishe Kenya? Basi niko hapa na viongozi wenzangu, niko na deputy governor wetu. Wapi deputy governor? Simama hapo, sema jambo. Deputy governor Bwana Muchiri atusalimie.
Asante sana Rais kwa kuja kututembelea hapa leo na tunafurahi sana. Ningependa tuendelee hivyo hivyo ndio tufanye kazi yetu. Asanteni sana na mmesalimiwa na Governor Sakaja. Asante.
Wapi mbunge wa hapa Kibra Bwana Orero atusalimie. Bwana Orero.
Kibra oye! Kibra oye! Wangapi wamekaribisha His Excellency hapa? Tuone na mkono, tuone na mkono. Wale wako broad base pia tuone na mkono. Asante sana His Excellency. Hapa tuliwachwa kwa broad base and we will not move an inch outside the broad base. We want to thank you for coming here. This is the third time that you are here. We are not taking it for granted. What we asked you, tuliuliza taa na already zinawaka hapa barabarani. Hawa vijana wanataka kazi ndogo ndogo and we have a solution. Kutoka Kibra. Ili hawa vijana kuna wengine wanaweza fanya kazi hapo. Kibra oye! His Excellency, unaona hawa ni vijana wako, na tunashukuru umekuja, na tunasema hizo manyumba zikiisha, vijana muko, wamama muko, na wazee je? Asante sana, tutaongea.
Aya, niko na MCA wetu. Wewe MCA simama hapo, sema jambo.
Haya, wana Kibra oye! Wana Kibra TV, wana Kibra Tialala. Your Excellency, nataka usikie hii maneno kabisa. Nataka usikie hii maneno kabisa. Hii ndio mara yako sasa wa nne kukuja hapa Kibra kwetu. Mara ya kwanza ulikuja hapa ukatuahidi hizi ma classrooms zikajengwa. Asante sana, Mungu.